Naam, wanasema usiku wa deni haukawii kucha. Hatimaye mbungi ilianza saa 12 kamili hadi sasa hivi ni half time. Goli 2-1. Kama mshabiki wa Yanga uko nyuma ya bao 2-1. Kitu cha kumshauri kwanza kocha katika anapoingia dakika 10 45 za kipindi cha pili.
Cha kwanza ni kumshukuru kocha na wapinzani.
Mpinzani wako amekuinua wapi?
Ameniwini Mido.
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 Mido yupo pale Damaro.
Ya Damaro yupo lakini anakabia chini sana.
Anajikaba mwenyewe.
Anajikaba mwenyewe.
Kwa hiyo unatamani half time watu sasa wameenda katika vyumba vya kubadilishia nguo. Wanarudi katika kipindi cha pili. Kocha ingieje?
Kwa haraka haraka kocha anatakiwa afanye mabadiliko.
Mabadiliko ya nani na nani?
Kuanzia Mido pale atakuwa afanye mabadiliko.
Kwa hiyo Damaro tunamtoa.
Inawezekana Damaro atoke aingie hata
Mido wapo leo wote, Mido wazuri wa kila siku, kuna Damaro pale, kuna Duke Abuya, wote na winga za pembeni Frank zote ziko fresh, kuna Pacome kulia, kuna Okelo, wote wana nguvu. Kwa hiyo Mido tunamtoa Duke Abuya, tunamtoa Duke Abuya au Damaro?
Ibidi Damaro atoke.
Damaro atoke, anaingia nani sasa?
Anaingia Depu. Kama sio Depu aingie Sure Boy.
Kama sio Depu aingie Sure Boy. Depu ni namba 9. Kwa hiyo tunaua kiungo kimoja, tunampandisha namba 9 mwingine. Wacheze double striker.
Tunaua Mido pale, tunamshusha chini Max Nzengeli. Akishuka Max Nzengeli, Depu anapanda juu.
Sawa, tunarudi katika dakika 90 za kipindi cha pili. Dakika 45 zimeshakamilika. Tukitoka dakika 90 tutakutana tena kwa tathmini ya mchezo. Shukrani.